Watu wengi wameweza kuangalia historia ya msanii Harmonize toka mwaka wa 2022 kuanza, wakasema kwamba hadi sasa msanii Harmonize ameshafanya show tatu kubwa sana tangia mwaka huu wa 2022 kuanza, huku wasanii wa record label ya WCB hakuna hata msanii mmoja ambaye ametangaza show. Sasa watu wakasema kwamba show ya kwanza ambayo msanii Harmonize ameifanya ni show iliyokuwa Mwanza. Show ya pili ni show ya juzi ambayo aliandaa yeye mwenyewe ya Afro East Carnival. Na jambo la ajabu ambalo watu wameweza kushangaa sana baada ya leo tena msanii Harmonize kuposti show ataweza kuperform pale Dodoma. Show hiyo imeandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, huku msanii Harmonize akiwa mmoja kati ya msanii ambaye ataenda kuperform. Mwaka huu umekuwa mwaka mkubwa sana kwa msanii Harmonize. Wewe una lipi la kusema? Drop comments yako chini. Thank you.